إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى توجب الخلود في الدار النعيم، وأن معصيته توجب العذاب الأليم. يقول الله جل وعلا: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an tukufu ameviapia viumbe vyake mbalimbali, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakiapia anachokitaka yeye, na wala haifai kwa kiumbe kuapa isipokuwa kumwapia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya suratu Shams, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia nafsi, anasema wa nafsi wa ma sawaha, na iapia nafsi na kwa vile namna ambavyo imetengamaa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa nafsi wa ma sawaha. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema ay khalaqaha sawiyatan mustaqimatan ala alfitrati alqawima. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiapia nafsi ambayo ameiumba ikiwa imenyoka katika umbile ambalo lipo sawasawa, umbile ambalo lipo wima. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani au yunasirani au yumajisani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kila mwenye kuzaliwa basi huzaliwa katika namna ambayo amenyoka, nafsi yake ipo tayari Kukubali mwongozo wa Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala ameiapia hii nafsi, lakini akasema kad aflaha man zakaha, amefaulu yule ambaye ataitakasa nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah subhanahu wa ta'ala akaiapia nafsi kwa vile ambavyo faalhamaha, ameiumba akaipa ufahamu ya kuyajua yale mambo yakuwa ya shari, lakini mambo ambayo yalikuwa ni ya kheri akaifundisha nafsi, nafsi akaiongoza, akaifahamisha ni mambo gani ambayo ikiyafanya basi nafsi itajikuta ipo katika kheri, na yale ambayo iwapo mtu akiyafanya basi ajue kwamba nafsi yake imeipeleka katika mambo yaliyokuwa ya shari. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kadi aflaha man zakaha, amefaulu yule ambaye ataitakasa nafsi yake. Walmuradu bitazkiyati laysa at-tazkiyatu almanhiyu anha fi qawlihi ta'ala fala tuzakku anfusakum, na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amefaulu yule ambaye ataitakasa nafsi yake, sio kule kuitakasa nafsi ambako yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza, kule ambako ni kujikweza na kujifanya kwamba upo juu ya wengine, bali Sheikh Abdul Razzaq bin Al-Badri ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi anasema anna man saa fi tazkiyati nafsihi wa islahiha wa sumuwiha biistikthari min at-ta'ati wal khairati wal ibtiadi min ash-shururi was-sayyiati tahaqqaqa falahuhu. Sheikh Abdul Razzaq Al-Badri anasema anna man saa fi tazkiyati nafsihi, hakika yule atakayekimbia katika kuitakasa nafsi yake, wa ikhlasiha, na kuisafisha, wa sumuwiha, na kuiweka katika ile martaba ya juu, bilistikthari min at-ta'ati, kwa kukithirisha katika twaa, wal khairati, na katika khairi mbalimbali, walibtiadi ani shururi, na kujiweka mbali na shari mbalimbali, wasayiati, na mambo yote yaliyokuwa ni mabaya, tahaqqaqa falahuhu, basi ajue kwamba mtu huyu ndiye ambaye ufaulu wake umekuwepo tayari, umepatikana ufaulu wake ule ambao kad aflaha man zakaha. Na asiyeitakasa nafsi yake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqad khaba man dassaha, ameruka hasara yule ambaye ataichafua nafsi yake. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema ay man ardaha fil mahaliki wal maasi, yule ambaye ataitokomeza akaipeleka nafsi yake katika mambo ya kuangamiza, minal aqwali wal af'ali, lakini vile vile akaipeleka nafsi yake katika maasi ya mbalimbali, basi akaye akijua kwamba nafsi yake ameipeleka katika mambo ambayo atakuja kuyajutia, yale mambo ambayo ni hasara kwake yeye. Walamma kanat tazkiyatu nafsi bihadhihi alahamiya wajaba ala kulli muslimin an yuna biha inayatan faiqa wa an yujahida nafsahu fi hayatihi liyufliha fi dunyahu wa ukhrahu. Baada ya kwamba tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa hii nafsi ya mwanadamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia kwamba kuna umuhimu uliokuwa hali ya juu wa mtu kupupia juu ya kuitakasa nafsi yake katika uhai wake wa kidunia ili aweze kufaulu katika akhira yake na dunia yake. Maulamaa wakajitahidi katika kuweka misingi mbalimbali ambayo ni ya kunisaidia mimi na kusaidia wewe na mwingine. Iwapo akiitekeleza misingi hiyo akawa ni mwenye kupita katika misingi hiyo, basi atakuwa ni miongoni mwa wale ambao wataweza kuzitakasa nafsi zao. Miongoni mwa misingi mikubwa ya kuweza kuitakasa nafsi yako, moyo wako kuwa ni mlaini wa kuziendea taati na kuwa ni mgumu wa kuyaendea masia, basi misingi ifuatayo ni muhimu sana katika uhai wako.
Alqaidatu alula at-tauhid, msingi wa kwanza wa kuweza kuitakasa nafsi yako lazima uwe na tauhidi. Fa inna at-tauhida aslu zakati nafsi wa huwa al-ghayatu allati min ajliha khalaqana Allahu. Yaqulu Allahu jalla wa ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Asili ya kwanza ni tauhidi, kwa sababu tauhidi ndiyo msingi mkubwa mno wa kuweza kuitakasa nafsi. Iwapo watu hawana tauhidi, basi hawataweza kutilia umuhimu wa yale ambayo wameumbiwa kwayo, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba nimewaumba majini na wanadamu ili waweze kuniabudia mimi peke yangu. Waqad ta'awwada Allahu alladhina la yuzakkuna anfusahum bitawhid wal iman bil adhabi ash-shadid yawm al-qiyamah. Qala Allahu ta'ala wailul lil mushrikina alladhina la yuzakkuna hum bil akhirati hum kafirun. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawekea na kuandalia adhabu kali wale ambao hawakuwa na maisha yao, ndani ya maisha yao hawakuwa na tauhidi na wala hawakuijalia tauhidi kuwa ndiyo maisha yao ya duniani. Anasema wailul lilmushrikina, maangamivu na adhabu kali mkawashirikina, alladhina la yuzakkuna, alladhina la yutuna zaka, wale ambao hawazitakasi nafsi zao kwa tauhidi. Kwa sababu hiyo ndio maana wakawa ni washirikina. Hum bil akhirati hum kafiruna, na wala hawana imani ya kisawasawa, akhira wao wanaikufuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha kwamba iwapo watu watakosa tauhidi wataingia katika ushirikina na imani zao zitakuwa ni pungufu, na ikiwa hali ndio hiyo, basi maangamivu ni yao akhira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ayuha an-nasu ibadullah, usikum bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna at-taqwa tujibu al-khulud fi ad-dari an-na'imi wa anna ma'siyatahu tujibu al-'adhab al-alim. Yaqulu Allahu ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kunako kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna namna nyingine isipokuwa ucha Mungu ndio ufaulu wetu mbele ya Mola wetu Allahu Jalla waala. Baada ya kuwa tumeona kwamba swala zima la nafsi kuiongoza na kuipeleka katika yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kuzitakasa nafsi zetu, kujitakasa sisi wenyewe ni jambo muhimu kubwa, na tukaona miongoni mwa misingi ambayo iwapo tutaizingatia na tukaitilia muhimu na tukaijalia kuwa ndiyo miongozo ya maisha yetu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutulipa yale ambayo wanastahiki wacha Mungu wenye kuzitakasa nafsi zao. Msingi mwingine ambao ni wa kutusaidia sisi kuweza kuzitakasa nafsi zetu, la budda an nakhudha al-uswa wal-qudwa. Ni lazima ndugu zangu Waislamu tuwe na kiigizo cha yule ambaye tunachukua kwake maneno yake na vitendo vyake na hali zetu za maisha yetu. Lazima tuwe naye yule ambaye atakuwa ndiyo mwongozo wa kwetu sisi Waislamu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Enyi ndugu zangu Waislamu, kiigizo chetu anatakiwa kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani anatuambia Allah, Laqad kana lakum fi rasulillahi, hakika nyinyi mmekuwa na kiigizo kilichokuwa kizuri kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anasema al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, tazkiyatun nufusi aswabu min ilaji al-abdani wa ashaddu, faman zaka nafsahu birriyadha wal mujahada wal khalwa allati lam yaji biha ar-rusulu huwa kalmarid alladhi yu'aliju nafsahu bira'yihi wa aina yakau ra'yuhu min ma'rifati at-tabibi. Anasema al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kuonyesha kwamba mitume ndio ambao tunaweza tukawaiga na tukasalimika katika hali zetu za hii dunia yetu. Anasema tazkiyatun nufusi, jambo la kuzitakasa nafsi, aswabu min ilaji la abidani wa ashaddu, ni jambo kubwa mno na zito kuliko kuzitibu, kuliko kutibu sehemu nyingine za viwiliwili. Anasema faman zaka nafsahu birriyadha wal mujahada wal khulwa allati lam yaji biha rusulu, yule ambaye atafanya jitihada za kuitibu nafsi yake kwa yale ambayo hawakuja nayo mitume, huwa kalmaridhu, huyu ni kama mgonjwa, alladhi yualiju nafsahu, ambaye anaitibu nafsi yake, ambaye anajitibu biraihi, kwa rai yake mwenyewe na matashi yake mwenyewe. Wa aina yakau ra'yuhu min ma'rifati tabibi, na je rai ya mgonjwa kwa vile ambavyo yeye anataka atibiwe, sio kwa ushauri na maelekezo ya daktari. Sasa rai yake ina nafasi gani juu ya ujuzi wa daktari wake? Farusulu atiba'ul qulubi, basi tambueni kwamba mitume ndio madaktari wa nyoyo. Fala sabila ila tazkiyatiha, hakuna njia wala namna yoyote ya kuweza kuzitakasa nyoyo, wa salahiha, wala kuweza kuzitengamaza, illa min tariqihim, isipokuwa kwa kufuata njia yao, wala aidihim wa bimahdhi linqiyadi wataslim lahum wallahu almusta'anu, isipokuwa kwa kufuata njia zao na kujisalimisha moja kwa moja na kuyanyenyekea yale waliokuwa nayo. Wallahu almusta'anu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutakwa msaada katika hilo. Kwa hiyo yule ambaye ataanzisha namna nyingine ya kuweza kujitakasa katika dini yake, katika nafsi yake, kwa yale ambayo hakuja nayo Mtume swalla sallama, basi ajue ya kwamba hautakasi moyo wake, bali huyu ni mgonjwa ambaye anajiongezea maradhi makubwa ndani ya nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, msingi mwingine ambao ni miongoni mwa misingi ya kuweza kuzitakasa nafsi zetu huwa dua, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufanya dua. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, laisa shay'un akrama ala Allah ta'ala min ad-du'a, hakuna chochote, hakuna kitu ambacho ni kitukufu mbele Allah subhanahu wa ta'ala kuliko dua. Kwa hivyo fa alayka daiman an tas'ala Allah, ni juu yako siku zote umuombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe kuthibiti katika matendo yaliyokuwa ni mema ya kuzitakasa na kuitakasa moyo wako na nafsi yako. Fakullu khairin tarjuhu, kila khairi ambayo unaitarajia linafsi, kwa ajili nafsi yake, fatlubuhu min Allah, basi khairi hiyo itafute kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa utanyosha mikono ukamuomba autakase moyo wako, basi tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia dua yako. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, ujibu da'wata da'i idha da'ani, ni mimi ni mwenye kuitikia ombi la mwenye kuniomba wakati anaponiomba. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kwamba yeye ni mtu bora, ni mtu ambaye ni maasumu, lakini hakuacha kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala amtakase moyo wake. Ndio maana imekuja kutoka wa Ibn Abbas radhiyallahu anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha marra bihadhihi al-aya Wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Waqafa thumma qala Allahumma ati nafsi taqwaha anta waliyuha wa maulaha wa khairu man zakkaha. Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa akisoma aya hii, wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, Mtume alikuwa akisimama akisimamisha kisomo, wayakulu ayadu Allahumma ati nafsi taqwaha, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba uipe nafsi yangu cha Mungu, anta waliyuha wa maulaha, wewe Allah ndiye mtawalia wa nafsi yangu na wewe ndiye mwenye kuimiliki nafsi yangu, wa khairu man zakaha, na wewe ndiye mbora ambaye ni wa kuitakasa nafsi yangu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuacha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kutaka utakasifu wa nafsi yake, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayemtakasa amtakaye, lakini vile vile yeye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anazitikia dua za wale ambao wanataka utakasifu mbele wake. Kwa maana anasema mtu Allah subhanahu wa ta'ala, falaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin walakinna Allaha yuzakki man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, lau isingekuwa ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake, ma zaka minkum min ahadin, asingetakasika mmoja wenu juu ya mwingine abada milele, walakin Allah yuzaki man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamtakasa, anampa utakasifu, moyo unakuwa ni mlaini wa kuyaendea maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, maamrisho ya Mtume sallama, na moyo unakuwa ni wenye kuyaacha yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala na amekataza Mtume sallama. Hilo lote ni kwa sababu ya fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tupupie juu ya kuzitakasa nafsi zetu kwa tauhidi na kumfanya Mtume sallama ni kiigizo cha maisha yetu, vile vile kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika matendo yalikuwa ni mema na azitakase nafsi zetu. Allahumma ati nufusuna taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.